Pale kwa mapenzi, unajua mimi binadamu tu. Mimi binadamu, si ati mimi ni mnyama ama si ati mambo fulani fulani yalinipata, maybe yanitoe kwa nafasi fulani, yaniweke kwa nafasi nyingine, no. Mimi binadamu tu, bado na moyo wa kupenda nini.
Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu manze, ndio People hapa manze. Mkicheki leo niko na celeb hapa manze. Hey bro, niaje?
Niko fresh mwanangu.
Uko fiti?
Kabisa.
Leo ukiwa mgonjwa bro, like lakini sio leo nimesema nikutafute bro, tupige story kidogo, ambie mafani venye hali imekupeleka manze. Unajua ni mzuri manze, like kuna wasee hapo nje bana, walikuwa wasee, kuna wasee wanakumiss hadi sura yako kuona bana. Eh?
Kabisa, eh.
Hebu ambia mafani wangu hapo hivyo unajiita nani bro?
Mimi najiita Arvan. Ile ndio jina natumia mtandao kwa handles zangu zote napatikana kama Arvan. So actually by the way nilikuwa kwa issue na unaelewa bana. Maisha nayo drive by the way crazy sana. Unaelewa? So after nimegonjeka gonjeka vile, by the way Mungu alinisaidia nikapona. At least niko fit saizi. By the way napiga shughuli zangu moja mbili. Eh? Saizi naandika muziki zangu nini. By the way nimeamua kuingia kwa industry na fujo sana. So guys, pale venye mnanitazama mtarajie makubwa sana yani. Nakuja na ubaya mwingi yani.
So bro, like turudi nyuma kidogo pale kwa ugonjwa. Unajua niliacha ukiwa mgonjwa kabisa kabisa, huku unajielewa. Sijui kama unakumbuka hiyo time manze. Like kuna time nimekuja huko kwako kutembelea bro. Sijui kama ushainiona by the way. Eh?
Mimi hadi nimeshangaa sana venye umenipigia simu ukaniambia, "Oh mwanangu, nilikuwa pale," lakini sasa unajua mimi sikuelewa ni nani. Lakini niliangalia kwa video moja ambayo LevyneTv alipost, alikuwa na post. So nilikapata pale, kumbe ulikuwa wewe. So ndo nikakujua vile.
Yeah.
Otherwise sikuwa nakuelewa.
No, so like lakini sasa unaweza nielewa vizuri, si ndio?
Saizi naweza kuelewa. Unajua ule muda siwezi elezea sana kwa sababu hata wewe mwenyewe unaelewa.
Eh, naelewa bro.
Jinsi mambo yalivyokuwa, yani nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa ni nini. Alafu mambo hayakuenda vizuri nini. Unaelewa?
Yeah. So sasa tukiingia kwa kitabu mgeni sasa, hiyo kitabu yenye sasa umeanza kutuandikia sasa hii bro. Like pale kwa muziki naona unapiga kazi nyingine hapo safi manze. Like naona kazi naifuatilia by the way, nafuatilia kazi yako hapo na leo nimesema sasa tupige story ya muziki kidogo, uambie mafan like nini imekusukuma zaidi ukaanza hii kazi yako ya muziki bro?
By the way, mimi hii imekuanga tu as in kitu ambacho kimekuwa kwa damu yangu na nimekuwa na kifeel kuanzia kitambo. Unaelewa? Nimekuwa na feel hiki kitu kuanzia kitambo. Mwanzo mimi nilipomaliza shule nini. Okay, actually mimi nilikuwa dancer, unaelewa? Nilikuwa dancer. So mambo ya muziki si mgeni sana. Ikafika mahali nikakuwa na ile interest tu ya kuendelea na muziki nini. Kaanza mwenyewe kuandika muziki pole pole. Nimeandika muziki mingi sana. Ni ile tu support kidogo sijakuwa napata nini, lakini naelewa kwamba Mungu atanishikilia ndafaulu, ndapenya. Kwa sababu najiaminia, alafu muziki unajua ni kama uko ndani yangu.
Na kwa damu, kwa damu.
Yaani uko ndani yangu kabisa.
So bro, sasa hii like acha nikurudishe nyuma kidogo tena. Kwa mahusiano usharudi ndani ama sasa bado unafikiria na ndugu yangu? Eh? Juu nakumbuka manze issue ya mapenzi bado ilikuleta issue.
Jamani, pale kwa mapenzi,
Yeah.
unajua mimi binadamu tu. Mimi binadamu, si ati mimi ni mnyama ama si ati mambo fulani fulani yalinipata, maybe yanitoe kwa nafasi fulani, yaniweke kwa nafasi nyingine, no. Mimi binadamu tu, bado na moyo wa kupenda nini. Lakini bado napenda, lakini saizi at least wacha nifanye kazi yangu ya muziki kwanza, mambo na mapenzi yatakuja baadaye. Though sijasema mimi sipendi, napenda.
Penda bado.
Bado napenda.
Hujaogopa bado bro?
No, siwezi ogopa kwa sababu naamini si kila mtu mbaya. Si kila mtu mbaya anaweza kufanyia kitu kibaya ama nini ama akudhuru. Si kila mtu. Kuna watu ambao unaweza kaa nao vizuri, uspend nao hata life yako vizuri tu. I know they are there outside there. Na najua kuna wengine wazuri wao wananiangalia huku ndani. Najua watu wazuri ni wengi.
So wakutafuta ku DM, unajua bado ni kama uko soko bado.
Hapana, okay. Acha nikwambie kitu moja.
Eh? Eh.
As in, saa hizi venye niko hivi, kweli siyafikiri mapenzi. Saa hizi siyafikiri mapenzi kabisa. Saa hizi kwanza najua maisha yangu jinsi yalivyovurugika pale nyuma. Saa hizi napanga nione ni kiasi gani nitaweza kung'ang'ana na hii nafasi, hii muda nilipoteza. Umeona, kuna hii muda nilipoteza, na kama vile Waswahili wasema, anasema yani muda huwa ukipotea huwa haurudi. Unaona? Muda ukienda huwa haurudi. So Ile time mimi nataka basi ni recover, umeona? Na nitairecover vipi? Kwa sababu maisha yangu yalivurugika nini. So nataka niingie, mimi nifanye shughuli zangu tu, unaona. Nifanye shughuli zangu kama kawaida, nitengeneze maisha yangu, kisha mapenzi, nikisha settle vizuri, nikishajua kwamba nina kitu ambacho naweza weka kwa meza, hata mtu mwingine akitoka nje aje kwa nyumba yangu anaweza kula, umeona? So nataka kwanza nisettle maisha yangu, mapenzi baadaye. Ikifika mahali ya mapenzi baba, hata mimi mtaelewa tu, mtajua, lazima mtajua, kwa sababu hata sasa siwezi ficha lolote. Sasa siwezi ficha lolote kabisa.
So like kwa ule msee mwenye ako hapo nje mazee, like ule artist mdogo mwenye ako chini, unaweza mwambia kivipi mwanangu? Unajua kuna ule msee mwenye anatamani kuwa kwa wewe saa hii. Unaona, sasa ushakuwa msanii mkubwa bro, acha nisikudanganye bana, nisikudanganye, hakuna haja nikudanganye.
Kabisa, eh?
Eh.
Kwa yule msanii ambaye yuko pale nje ananiangalia na ananitazama, na mimi naweza mwambia tu kitu moja kwamba maisha ni safari, Na kila mtu ana wakati wake wa kung'oa nanga, unaona? So alafu pia maisha pia yako na misukosuko nini, unaelewa? So ni changamoto sana kwanza kwa wanamuziki ambao tunaanza. Napitia changamoto nyingi sana kwa sababu hatuna support nini. Hakuna mtu ambaye anaelewa wewe unatoka wapi ama unataka nini maishani ama una malengo gani na huu muziki, unaona? Sasa mtu hawezi kuelewa. Lakini wewe mwenyewe tu ndio unajielewa kwamba mimi niko na uwezo, naweza kufanya hichi kitu. Lakini sasa ile support, unaelewa? Kwa maana mimi hata ndio nifike pale, nimepata tabu sana. Yaani nimekuwa na wakati mgumu sana. Sijaweza kuwa ati nimesettle nini. Yaani ni ile tu support kidogo kidogo kutoka mafans. By the way, nashukuru mafans sana wa LevyneTV. Wamekuwa na mimi by the way, they have been with me for a while during my case nikiwa mgonjwa, unaelewa.
Yeah.
Wale mafans mimi nawapongeza sana by the way. Mafans wako pia nasikia pia. Niliona by the way ulishare link fulani nikiwa mgonjwa
Eh, bro, mi naona kazi yako hapo hivyo, like hadi ukiwa mgonjwa bro, hadi tulijaribu vile tunaweza bro, unaona, tulijaribu kusaidia vile tunaweza, lakini ilikuwa ni ngumu, ilikuwa haikuwa rahisi.
kabisa.
Haikuwa rahisi vile wasee wanafikiria ama wasee wanaweza fikiria, unacheki.
Naelewa.
Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini nashukuru Mungu, unajua Mungu ndio kila kitu.
Naelewa. Kabisa.
Yeah, tunashukuru Mungu na nasema kama ulipona ni poa, na bado like tuwezi ongelea hizo issue juu ni kitu ishapita, unacheki, ni kitu ishapita kitambo.
Bana. Kabisa.
So sasa hii like tufikirie tu kitu tunafanya, si ndio?
Kabisa.
So like mimi tu nilikuwa nafikiria like pale kwa challenge bro. Sasa unajua sasa hii kuna challenge kidogo zinakupata hapa kule hapa kule. So like challenge gani inakusumbua sana bro?
Ay, manze maisha yenyewe tu ni challenge.
Si yenyewe tu kwanza.
Maisha yenyewe tu kwanza tuanze na pale.
Eh.
Maisha yenyewe ni challenge. Kwa sababu yani ndio maisha ya saizi ndio ufaulu. Lazima ukuwe na msingi, lazima ukuwe na msingi ambao maybe umeegemea, umeona? Lazima ukuwe na msingi ambao umeegemea kwamba umeona kwanza kwa maisha kama yenye mimi nimeingia saizi ndani. Ni maisha mengine magumu sana, yani napata wakati mgumu sana kwa sababu nafaa niandike. Nafaa nitafute pesa za kunipeleka studio. Nafaa nitafute pesa za kuniweka pale ambapo nakia. Yani kila kitu we are talking about money.
Yeah.
Na hii pesa unajua ndio sasa inaleta issue kwa sababu yani isipokuwepo maisha hayasongi, yani umeona? Maisha hayasongi. Na ndio maana yani kila siku najaribu kuweka bidii, najaribu kuweka bidii japo hata nikienda kulala nihakikishe kwamba nimefanya jambo moja ambalo najua kwamba litaniweka mahali kwa nafasi. Naelewa? Challenges ziko mingi sana bro. Challenges ziko mingi sana. Kuna watu wengine yani unaona tu mtu anakuchukia bure bila sababu nini.
Yeah, mahaters wako, mahaters wako mingi, eh.
Unaona wale watu wanakuanga, mahaters wanakuanga. Na sasa unajua ukiwa mtu kama mimi sasa na that nimeingia kwa muziki. Umeona? Siwezi kuwa pale nikikasirikia mafans wangu.
Yeah.
Pia yule ambaye ananikasirikia pale ama analeta beef kwangu, Pia ni fan wangu, mimi namkubali. Mimi namkubali, alafu unajua namuelewa kwa sababu yeye asipokuwepo pale mimi yani sitaonekana kwa sababu asipoonyesha mimi jinsi nilivyo mbaya. Ha? Watu wengine hawatataka kuniona, yani hawatataka kujua mimi niko aje. Lazima waonyeshe ule ubaya ndio wale watu wengine wajue mimi ni mbaya kiasi gani, wanitafute waje wanione. Umeona? So wale ma haters pia nawashukuru sana kwa kuwepo kwa ajili yangu. Yaani nawapenda sana mimi watu wote kabisa.
Siku zote, siku zote. Na like kama kuna msanii mdogo ako hapo nje ama kuna msanii ako hapo nje na anataka collab, anaweza kupata kivipi ndugu yangu?
Mimi as in saizi mnavyoniona hivi nimeingia kwa group fulani hivi, maybe Lakini si vibaya, collab si vibaya. Mimi niko tayari tu kwa msanii yoyote yule. Bora aje na ajue kitu ambacho anakifanya. Discipline, unaona siku zote discipline muhimu. Sababu unajua mimi sitaki nikuje nifanye kazi na mtu, alafu mtu afike mahali aanze kuvimba, umeona? Ile dharau tu nini. Mambo yanakuanga mengi, umeona? Mtu akishafika kiwango fulani anaanza kuwa na mambo yake tofauti ambayo haeleweki, unaona? So mimi collab niko tayari kwa msanii yoyote yule, mimi sina shida. Mimi sina
So anakupata kivipi? Ama mia ni DM mimi nipe namba yako. Anakupata kivipi ndugu yangu?
Mimi okay, mi katika handle zangu zile kwa bio kuna namba yangu unaweza ni DM pale ama uchukue namba yangu tu pale kwa bio nini unipate. TikTok tunapatikana @Arrvan, ni ARRVAN. YouTube pia napatikana vile. Yeah, pale unaweza nitafuta tu mimi.
So bro, like unajua kitambo kuna kaa, kuna leo wasee wanashangaa tuko wapi. Hebu eleza mafani hapo hivyo tuko wapi saa hii? Unajua ni wewe umeamua tulete wewe. Sijui uliomoka bro, unajua unaweza kuwa umeomoka siku hizi tena. Unajua utajiri na
Unajua wakati nimepokea simu yako, unajua si, nilikuwa kule place karibu penye nilikuwa nakaa karibu kwa Rams kule nini. Unajua nilikuwa nakaa karibu na Rams. So kule nilihama nikatoka. Sasa hizi nakaa pale pale nyuma. So wakati ambapo nakaa hizi maeneo tu.
Unakaa tu hizo maeneo.
So pale ambapo umenipigia simu nikasema ah, da, acha nitoke basi juu tuko tu karibu, uliniambia uko karibu na kwangu. Unaona? Na so nikasema acha nikimbie.
So bro, tukimalizia unaweza ambia aje watu wenye wanakuwatch hapo hivyo kwa Ray P manze show, like unaweza waambia aje tukimalizia show?
Manze mimi kitu naweza waambia outside there, just support talents. Support talents kabisa. Huyu ni kijana mdogo ameamua kufanya hii kazi. At least mkeep kwa ile inakuja ya future, unaona? So ukisupport kazi yake ni kumweka kwa nafasi kwa hii maisha ambayo yanakuja. So guys, support talents. Make sure mna subscribe hapo kwa RayPPaul. Make sure mna msupport, make sure mna comment kwa video zake, make sure mnampa support yoyote ile. Ukilike video yake, hiyo ni support umempatia already. Ukicomment, kushare, hiyo ni support. Pia mimi pia pale nahitaji support yenu kabisa guys, kwa sababu unajua hii safari ni ndefu na bado tunahitaji mwingine, kila mmoja anahitaji mwingine. So the more you support me, the more I bring more things in the industry, alafu mtapenda sana. Vile vile kwa brother yangu, the more mnamsupport ndo the more kazi yake anaona mafans wangu wananihitaji. Mafans wangu wananihitaji nini? Lazima afanye kitu. Yeah.
So like na tukimalizia zaidi, hebu waambie like wanaweza kupata wapi, wanakufollow wapi, hivyo tu wape social media zako pia wa make sure wamekutafuta bro.
Actually saizi tangu scandal nipate, mimi natumia handles mbili tu, TikTok na YouTube. So ukitaka kunipata ingia pale TikTok @Arrvan, nitafute pale, ama rmusic45.
Na hujaambia wasee wangu pale hivyo akikuhitaji watakupata vipi ndugu yangu? Unajua hiyo sijasahau bado. Hujaambia wale wasee wangu, unajua kuna wasee pale hivyo.
Unataka namba au unataka nini?
Sijui utawapea nini tu ile ya wakupate rahisi ku DM nini, unaona? Ama ku DM TikTok.
Okay. Nitakupatia link yangu, utaiweka pale, utaipin.
Niweke hapo ni pin.
Nitakupatia link yangu utaipin pale. Alafu naamini mashabiki zako wataifollow mbaya sana.
Hai, so guys manze tumekuwa hapa na Arrvan na manze like msee mwingine mbigi sana, msee wa music bana. Unajua siku zote tunasema wasanii ndio wanafanya tukue, ndio wanafanya tupige hizi vitu. So guys manze kama hujamfollow manze, make sure pia umemfollow guys. Make sure umemsupport pia like unajua support yenu ndio tunahitaji manze. So guys manze, kama uko hapo nje manze na wewe ni mgeni kwa Ray P, make sure umesubscribe, make sure umefollow like huyu msee hapa hivi. Na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi manze. Like guys, mimi unajua bila nyinyi bana hatuwezi fanya kazi tunafanya. Bila nyinyi hatuwezi fanya. So guys manze, kama wewe ni mgeni hapo nje manze na umeona msee like for the first time, make sure umemtafuta, make sure umemwangalia kwa show zake. Nitapin hapo link yake hapo chini, nita make sure nimepin. Msee anafanya music saa hii. Unaona? Msee anafanya music na make sure umemtafuta kabisa.
Yeah.
Subscribe kwa channel yake, make sure umemtafuta pale TikTok Arrvan, umesema Arrvan, si ndio?
Arrvan, ARRVAN.
Arrvan. So manze make sure umemtafuta manze, na kufanya hivyo manze tashukuru sana manze. So guys manze, keep liking, keep watching and remember to subscribe manze.